Maana yake bado naendelea kulelewa na kwa wakati na kwa majira ambayo Mungu amekusudia kwamba sasa enenda katumike, basi maana yake nitaanza kutumika. Lakini for this time bado niko chini ya huduma, nalelewa kama wanavyolelewa watu wengine. Yes.
Sawa, lakini pia sasa hivi kwenye uimbaji iko vipi?
Uimbaji bado nina kiu na ninawiwa kuendelea kufanya hivyo, na kuna ubize ubize kidogo ambao ulikuwa umenikwamisha kwamisha, na ndio maana kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo nimezitoa hata bila video, kwa sababu ya kuwa nimekumbwa na majukumu. Maana yake mimi ninafanya vitu vingi vingi kidogo, na ambavyo vingine nafanya ndani ya nchi na vingine nafanya nje ya mipaka ya nchi yetu, nikimaanisha Kenya na Uganda, ambapo kule na project zangu pia ambazo nafanya. Yes. Kwa hiyo kwa upande wa kuimba sasa hivi nilikuwa nimetaka kwanza nisirekodi tena wimbo wa aina yoyote ama mwingine, kwa sababu mpaka sasa hivi na nyimbo zaidi ya 30 ambazo zimeshakuwa recorded, nikimaanisha kwenye mfumo wa audio. Na kuna nimeamua kwanza nianze kurekodi video kwa zile ambazo nimeshazitoa bila video. Mara baada ya hapo nitakapokuwa naendelea kuachilia zile audio zitakuwa zinaambatana na video, alafu baada ya hapo ndo nitakapoanza kuwa na rekodi nyimbo mpya. Yes.
Sawa, kuna watu husema kwamba mtu akishaanza kujihusisha na mambo ya uchungaji basi uimbaji huwa anauacha ama kupotezea, kutokuupa muda kabisa. Hicho ndicho ambacho tunakiona kwako. Je, hii iko sahihi?
Mimi ninachokifahamu ama na kilichokuwepo katika hali ya uhalisia, mimi bado nina huduma ya kuimba. Na kama unavyofahamu, hata kama ni mchungaji, kuimba manake siku ya mwisho watu wote tutaimba kwa tutasifu, tutaabudu. Kwa hiyo kuimba, mtu labda nimpe pole yule ambaye anasema bana, baada ya kuwa mimi mchungaji kuimba basi, hauwezi ukasitisha kuimba. Mungu wetu ni wasifa, Mungu wetu anastahili kusifiwa kwa nyimbo. Kwa hiyo kwa majira na nyakati zote tunatakiwa kumwimbia Mungu. Siwezi kuacha kuimba. Yes.
Lakini pia tunakuona katika tamthilia mbalimbali. Hii iko vipi mchungaji, mtumishi?
Of course kwa sasa hivi hapa sijaonekana. Ni tamthilia ya mwisho ambayo nimeonekana ni Huba, ambayo inaendelea DSTV pale, ambapo nilikuwa nacheza kama Sembo, nikiwa ni Sembo ambaye nilikuwa nacheza kama bodyguard wake JB. Na kwenye ile story maana yake ni kwamba ilifikia muda mimi nilikufa kwenye ile story. Lakini kitu kilichokuwepo sasa hivi, kuna kitu ambacho kipo jikoni kinapikwa ambacho kitakuwa chini ya kampuni yangu Kasinge Production, ambapo kwa upande wa hicho kitu maana yake nimejaribu kuona na nimeona kiuhalisia ya kwamba kuhubiri sio lazima uchukue mic. Kuhubiri sio lazima uchukue mic uanze kuhubiri. Unaweza ukahubiri ukahubiri injili kupitia mahubiri, unaweza ukahubiri injili kupitia kuimba. Lakini sasa hivi ninataka kuibua talanta ama zile neema za vipawa vya uigizaji ambavyo Mungu amelilizi ndani ya watu wake, lakini walikosa nafasi. Walikosa nafasi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuanza kufanya series na filamu za uokovu, ambapo upande wa filamu tutafanya filamu ya kwanza kabisa inaitwa Pastor's Shoes, nikimaanisha viatu vya mchungaji. Lakini pia upande wa filamu, upande wa series kuna series ambayo tunaiandaa inaitwa Maisha Maishani.
Maisha maishani.
Maisha Maishani. Na baada ya hiyo kutakuwa kuna Siri Sirini. Yes, hivyo ni vitu ambavyo tunaendelea kuviandaa na tutazunguka makanisa mbalimbali kwa kutangaza kwa wale ambao wanapenda uigizaji. Kuigiza sio dhambi. Kuigiza sio dhambi. Inategemea unaigiza nini na katika mazingira gani. Ndio.
Hii haikupi changamoto? Yule mtumishi anaonekana pia kwenye movie.
Na ndio maana nimekuambia kwa sasa hivi nina muda mrefu sionekani, sipo kwenye movie yoyote zaidi ya Uba ambapo nilikuwa ninaonekana na ambapo kule nilikuwa nacheza kama bodyguard. Unajua dhambi ni nini? Dhambi ni kile kitu ambacho utakachokifanya katika hali ambayo inampotezea Mungu utukufu. Namba moja. Namba mbili, dhambi ni kile ambacho utakachokifanya kana kwamba unaenenda kinyume na taratibu Za kimungu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba unaweza ukawa unaigiza, ila unaigiza nini na unaigiza wapi na kwa wakati gani? Yes. Kwa sababu mifano iliyo midogo, tumeona baadhi ya wachungaji wengine wakisema mpira ni dhambi, kushangilia mpira ni dhambi. Wengine wakisema bwana, kushangilia mpira ni dhambi. Mimi siamini hilo. Ninachokiamini mimi, kushangilia mpira ni kuzuri. That is just enjoyment, si ndio? Lakini itakuwa ni dhambi kama mpira umepangwa muda wa ibada ukaacha kwenda kumwabudu Mungu ukaenda kwenye mpira, ndio inapokuwa dhambi. Hilo lazima tulielewe hilo. Ila ni kwamba kama umeenda kwenye mpira, wewe unacheza mpira au unashangilia mpira, haumtukani mtu, just enjoyment, sio ni kama ni dhambi. Ila kama mechi labda dabi imepangwa Young Africans na Simba Sports Club, Benjamin William Mkapa, labda saa 7 mchana, na ulialikwa kwenye kongamano saa 7 mchana, ukasema sasa mimi naenda kumwangalia Pacome, hiyo ni changamoto, hiyo ni dhambi kama dhambi zingine. Maana yake ni kwamba utakuwa unamfuata mtu, unaacha kazi ya Mungu. Wakati shambani mwa Bwana inatakiwa tutumike kwa majira na nyakati zote. Yes.
Sawa, hapo umezungumzia movie za huku upande wa gospel. Je, zitakuwa unahusisha pia na watu ambao wa duniani ama itakuwa ni watu wa gospel peke yake?
Zaidi ni kwamba watu wote tuko duniani. Watu wote tuko duniani. Sasa na Mathayo 7:1 inasema msihukumu, maana jinsi vile mhukumuvyo ndivyo jinsi mtakavyohukumiwa. Mwawezaje kuona kibanzi katika jicho la huyu wakati jicho lako lina bonge la boriti? Kikubwa zaidi ni kwamba Biblia inasema mimi ni Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili. Wote tuko duniani, kwa hiyo atakaocheza ni hawa hapa. Au ulikuwa unamaanisha wa duniani wapi mama? Swali.
Wajaokoka?
Waliookoka.
Wasiookoka.
Wasiookoka. Sasa kuokoka, unajua tafsiri ya wokovu ni nini? Tafsiri ya wokovu ni kumkiri Kristo Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi. Na ndio maana Biblia inasema wale waliomkiri Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi, namba moja atawafanya kuwa wana wa Mungu, namba mbili atafanya miili yao kuwa hekalu lake takatifu na kuweka makao ndani yao. Sasa wale ambao wameshamjua Yesu, maana yake ni kwamba inatakiwa wawe na neno kwa wingi ambao ndio tutakaowapa first priority. Maana yake Biblia inasema ya kwamba inasema hakika neno langu likakae kwa wingi ndani yao wale ambao wamemkiri Yesu Kristo. Sasa pale ambapo tunavyowapa wale first priority wale ambao wameshamkiri Yesu, kwa sababu sisi series zetu na filamu zetu zitakuwa zinaingia kwenye kwa kutumia neno, ni rahisi wale kufanya vizuri na ni tofauti kutumia mtu ambaye yuko nje ya wokovu. Si umenielewa vizuri? Lakini sisi tutakuwa hatuna ubaguzi. Ni kwa watu wote, kwa sababu lengo na nia ni kuhubiri Injili. Yes.
Sawa, lakini pia sasa hivi tumeona kuna baadhi ya madhabahu ama baadhi ya wachungaji, unakuta mchungaji huyu anasimama kumsema vibaya mchungaji mwingine katika madhabahu. Hili kwako likoje mtumishi?
Tumetumwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, sio kwa ajili ya kwamba nani anafanya nini, kwa sababu kila mtu ana wito. Unanielewa vizuri eh? Yes, tumetumwa kuhubiri Injili. Injili ambayo ni habari njema iletayo nini? Wokovu. Sijatumwa mimi kwa ajili ya kuzungumza mambo ya politics. Sijatumwa mimi kuhubiri Injili ya kumsema mtu, kwa sababu kila mtu kuna namna alivyoitwa. Kwa hiyo mtu anayesema maisha ya mtumishi mwingine sio ni kama mimi iko sawa. Wewe simama katika wito ambao Mungu amekuitia, simama nayo. Mfano sasa hivi tumeona kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, wanaongelea wale wanawaongelea vibaya watumishi wa Mungu wanaotumia chumvi, wanaotumia maji, wanaotumia nini. Unajua namna kumfanyia mtu deliverance ama namna ya kumfungua mtu ama namna ambavyo ya kufanya mtu awe huru kwa kupitia Yesu au kufanya mtu apone, kuna mambo mengi sana. Kwa sababu tunaona hata Musa yeye mwenyewe alitumia nini kupiga bahari ya Shamu? Alitumia fimbo. Fimbo ni mtu au ni kitu? Ni kitu. Lakini bado tunakuja tunaona mambo mengi mengi tu watumishi walikuja akatumia katikati hapo, kina Joshua, kina nani, tuliona mambo mengi mengi. Kina Gehazi, kina tuliona vitu vingi vingi, kina Elia, kina hivyo. Lakini Marko inasema, ni Marko 16:17 inasema Na ishara hizi zitaambatana na wale wote waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa nao watapata afya. Unanielewa vizuri? Lakini tukisoma, maanake hapo ni jina la Yesu linatumika. Sawa? Lakini kule tukisoma vizuri tunamkuta kuna mwanamama mmoja alikuwa ameazima shoka, lile shoka likadumbukia kwenye kisima. Lakini alivyomwita mtumishi wa Mungu alimuuliza una nini mkononi? Akasema sina kitu. Akasema kakate kile kijiti. Akachukua kile kijiti, akasema lete hapa, akakirusha, shoka likaelea juu. Mungu ana namna nyingi sana ambavyo anaweza akatumika katika hali ya kufanya jambo, kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Kwa hiyo kama umeitiwa kwa namna hiyo, tembea hivyo. Kama umeitiwa kwa namna hiyo, tembea hivyo. Kikubwa zaidi tusiwe na roho za kuhukumu. Maisha ya kuhukumu, mtumishi anatumikaje? Mimi ninachokifahamu ni kwamba Mungu anaweza akatumia chochote anapotaka kumsaidia mtu wake. Mungu anaweza kutumia hata mtenda dhambi anapotaka kumsaidia mtu yote. Unajua kuna vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuna mtu anaweza akatoka sasa hivi kwenda kumsengenya mtu, lakini akideclare neno kwa kuimani na kwa kutumia jina la Yesu, mtu anakuwa delivered na anafungua. Yeye hapo ndio anapochanganyaga mtu. Au mtu katoka lodge. Kumbuka yule kahaba aliwaficha watumishi wa nani? Aliwaficha watumishi. Yaani unapokuwa Mungu anataka kukutumia, anakutumia usaidie watu wake, lakini dhambi, yani hukumu yako wewe inakuwa iko pale pale. Yaani Mungu anapotaka kumsaidia mtu, anamsaidia mtu. Ila itakuwa ni mbaya kama utaweza kugeuza kitu kuwa ni cha kuabudiwa ili watu wafunguliwe. Ipo hapo ndio inapokuwa shida. Mfano, mimi nikasema hii hapa ni funguo ya gari, au hii ni funguo ya gari. Sasa kama hii ni funguo ya gari, nikasema Jumapili ijayo kila mtu aje na funguo ya gari. Sasa yule ambaye anaenda kuazima kwa jirani au funguo ataleta wageti wa nini wa nini. Sasa tutakaposema kila siku tutageuza, itakuwa ni ibada ya funguo. Hapo hatumwabudu Mungu, tunaabudu nini? Ila kama ni kwa mafunuo maalum, kama ni kwa mafunuo, Mungu anajitukuza kupita kawaida. Lakini Mungu anatumia chochote na saa yoyote na mtu yoyote, hata mdhambi, kwa ajili ya kumsaidia mtu wake. Mimi ninachokiamini, kuna scripture moja naipenda sana, interview nyingi sana huwa nikiisema. Isaya 43:4, Biblia inasema kwa kuwa tumekuwa thamani mbele za uso wa Bwana, tena wenye kuheshimika. Akasema hakika ametupenda, akasema nitainua watu wa mataifa na makabila mbalimbali kwa ajili ya nini? Ya maisha yetu. Kwa hiyo maisha yetu sisi yako mikononi mwa nani? Mwa watu. Sasa shida inakuja hivi, kama ndani yako na roho ya hukumu, ya kubagua, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni mtenda dhambi, utapishana na muujiza, kwa sababu Mungu anainua mtu yoyote kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Si unanielewa vizuri? Na ndio maana Isaya 45:2-3 inasema nitakutangulia mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruzwa na yule mwovu adui. Akasema nitavunja vunja pindo na mageti ya shaba na vyuma na kukuwekea wazi baraka zako zilizofichwa katika vyumba vya siri. Zinafichwa na nani? Ni watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili Mungu atende kazi anatumia watu, ili shetani atende kazi. Sasa hapo ni lazima ujue namna ambavyo unapokuwa unatembea na Mungu, ni lazima umsihi Mungu akusaidie. Huyu mtu nilionaye amekuja kwa mpango wako Mungu au amekuja kwa mpango wa kishetani? Ni kwa ajili ni advance au kwa ajili ni drop?
Nondo nondo. Sawa, lakini pia tunaona unafanya biashara na hivi juzi kati bwana, ilikuwa tukio kubwa sana mtandaoni, ilikuwa umesapoti usafiri kwa usafiri, ulikuwa umetoa gari, lakini pia tunaona una support kuwa mgeni rasmi katika shughuli za uzinduzi za waimbaji wengine.
Ndio.
Unajisikiaje pale ambapo unamsupport mtu?
Shambani mwa Bwana kuna watendakazi wengi sana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu amekuwa akitoa magari kwa watumishi wa wengine. Mimi niliweza kufuatilia vizuri sana kilichokuwa kinaendelea. Wengine ilipelekea mpaka baada ya kupewa magari wanayachoma moto. Wengine wanaendelea kuyaendesha. Wengine ambao walipewa hayo magari, wengine wanasema baada ya kupewa gari nimefilisika kiuchumi. Lakini kuna wengine ambao wamepata sadaka kwenye madhabahu hiyo hiyo wanazidi kupasua. Sasa unajua yule mtumishi anachokifanya Haitakiwi tuwe tuna mioyo ya hukumu.
Ndio.
Kabla kama una Mungu, unajua kuna vitu ambavyo vinaleta shida sana. Kama una Mungu kweli,
Ndio.
unajua Amos 3:7 inasema Mungu hataruhusu neno ama jambo lolote bila kutufunulia nini?
Ndio.
Siri. Kama wewe una Mungu kweli, mtu anaenda kukupa zawadi na si mtumishi wa Mungu, unaipokeaje? Maanake Mungu wako alilala.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Kabisa.
Sasa mimi ule ndio mzigo nilionao. Mimi kwenye swala la kusapoti siwezi nikajivuna. Ni wito ulio ndani yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2024, niligawa suti zangu kwa watumishi wa Mungu. Ikafikia stage mpaka Jumapili ikifika sina nguo ya kuvaa. Ni nini? Najua mimi mzigo wa kutoa. Naamini sana katika kutoa. Kwa hiyo upande wa mtumishi ambaye nilimsapoti kweli gari, na ile ilikuwa ni gari ya pili kusapoti watumishi wa Mungu. Lakini kwa upande wa kuwa pia naenda kwenye huduma, kwenda kwenye huduma, mimi leo hii nilikuwa ninazungumza na familia yangu nyumbani. Nilisikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu mmoja, prophet mmoja, ni anaitwa Prophet IPM. Nimekuwa nikifuatilia baadhi ya content zake za wababa za nini. Kuna vitu fulani amehubiri, kwa hiyo ndio kanasikiliza mpaka nikaita familia asubuhi. Nikamwambia mke wangu, sasa ni muda wa kugeuka. Kivipi? Nikasema from now tusapoti vitu. Mtumishi alisema sapoti watoto, sapoti mke, na mke sapoti mume. Sawa. Nikaambia sasa nikwambie cha kuongezea. Yule prophet alisema sapoti wazazi, mama na baba, au baba mkwe na mama mkwe wako, yani usapoti ile bezi yenu. Nikasema sasa kuna kitu kasahau. Mimi namwambia mke wangu, akawa anacheka. Nini? Nikasema ni kusapoti watumishi wa Mungu. Umeona? Yaani takiwa ongezee na hapo. Sapoti mke, sapoti mume, sapoti baba mkwe na mama mkwe, sapoti baba na mama. Unanielewa? Sapoti na huduma. Kwa hiyo maana yake nikamwambia from now hatuto support tena watu baki. Sasa hivi tuhakikishe tuna support kila kazi ya Mungu tutakapokuwa tunasikia inafanyika tukasupport. Kwa hiyo tumeweka leo, it was morning, tumeweka kwenye bajeti hiyo ya kwamba sasa hivi tutasapoti watumishi wa Mungu. Wakiwa na event wametualika, tutawasupport hata kwa kidogo. Support, panda mbegu. Tuna watoto sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo tunaenda kuwasupport kwa sababu unajua mtu anapokuwa ameandaa event fulani kama labda ambayo tutakayoenda hiyo, anakuwa na msimu Mungu. Mungu niinulie mtu mmoja aweze kusimama na mimi kwa ajili ya kusapoti huduma. Sasa watu wengi ambacho hawajui, wewe kama hauendi kumsapoti, Mungu hawezi kujitwalia utukufu. Kwa sababu gani? Amekosekana mtu wa kuweza kusapoti. Hilo kiendo kimsapoti atasema atukuzwe Mungu. Kwa hiyo tunafanya hivyo vitu ili sifa, heshima na adhama zimrudie Mungu. Changamoto ni namna ambavyo kutomsikiliza vizuri Roho Mtakatifu. Lakini kama umemsikiliza vizuri Roho Mtakatifu, hutofanya vitu for emotion. Watu wengi wa kizazi cha leo hii wanafanya vitu kwa miemko. Nikimaanisha nini? Mimi sijakurupuka kutoa gari. Naweza nikakwambia kitu kimoja ambacho hata nilikuwa sijamwambia mke wangu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nimekuwa nikikutana naye kwenye huduma, lakini ana maisha magumu sana. Mimi nilimuita ni kama wiki tatu nyuma, nikamwambia hebu njoo. Nikamwambia nenda katafute karatasi ama daftari na peni, una idea kufanya nini? Akanambia na idea kufanya jambo fulani. Nikasema sasa nenda kaandike frame ni 100,000, nitakupa kodi ya miezi 6. Sawa? Una idea gani? Akasema hebu nichagulie biashara. Nikamwambia sasa wewe natakiwa ufungue uwakala wa transaction za hela. Sawa? Alafu pia utafanya na kitu fulani hivi.
Sawa. Akasema sawa, nimependa. Akaenda akaorodhesha vizuri, nikasema imani ni kuwa na hakika, tena ni bayana na mambo yote afanya nini?
Uyatarajia.
Huyo atarajiayo. Tarajia mimi kukusupport kwa kukufungulia ofisi. Nikamwambia sasa wewe cha kufanya hapa ni kitu kimoja. Orodhesha 1 2 3 4 5 6. Akasema sawa. Akafanya, akaniletea. Hapa ninavyokuambia ndo nilikuwa kwenye mchakato wa kuendelea kutafuta nini? Hela ya kwenda kumsupport, ya kwamba asiendelee kuishi maisha ya shida. Ndivyo Mungu alivyotuagiza duniani. Tusaidie wahitaji, tusaidie yatima, yeye ni yatima. Tusaidie wajane, tusaidie hata kama mtu si mjane hajiwezi. Mwite mume wake, kaa naye chini. Kama unataka kusapoti mwanaume, mwite na mke wake, kaa nao chini, waambie mnataka kufanya nini? Nataka kufanya kitu fulani. Hebu shikeni hela, nendeni mkafanye. Mungu anajitukuza sana. Kisabela, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nimepigwa mawe mengi na waimbaji. Mimi imetokea misiba kadha wa kadha ya watumishi wa Mungu. Mimi ninavyokuwa ninapita kwenye mkeka wa mchango, ninaona shilingi 10,000 10,000, 5,000 kwenye akaunti na shilingi 700,000. Hivi huyu Mungu aliyenipa 700,000, nikitoa 300,000 au 200,000 hatonipa tena? Nilikuwa nazo, ndipo ninatoa. Wanasema anataka kwenye mkeka aonekane katoa nyingi, si unanielewa? Anataka kiki. Sasa ule ni ufahamu mdogo. Sapoti. Nyinyi leo mmekuja kunifanyia mimi interview, utajisikiaje mmenifanyia interview muondoke kama mlivyokuja? Biblia inasema wataendaje bila kupelekwa?
Kupelekwa ndio.
Wataendaje bila kupelekwa? Si mmetumia nauli kunifuata? Si mmenifanyia interview? Why not nisiplanti mbegu? Why not nisipande mbegu ya kwamba Mungu hatonikumbuka kwa ufalme kwa nilichokifanya? Tumtazame Hezekia. Biblia inasema anaambiwa miaka nenda katengeneze nyumbani mwako maana naona msiba. Hezekia anageukia ukuta, sadaka ya ukuta wa thamani. Anasema enenda kamwambie Mungu siko tayari kufa, nikumbuke kwa sadaka ya ukuta wa thamani. Biblia inasema ya Mungu akamwambia enenda kamwambie Hezekia hatokufa tena, nimemuongeza miaka 15 ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu alifanya kitu. Sasa watu wengi wana spirit na roho ya makumbatio, ndio maana wabarikiwi. Toa, ishiwa, Mungu atafanya, ilo usitoe kwa mwemko. Mimi ninavyoenda kutoa ile gari ya mwisho, nilikuwa sina gari. Nilitoa gari yangu namchukua mke wangu mjamzito, alikuwa yuko nafikiri kwa kama ni miezi 8 au miezi 9 ya kujifungua. Tukawasha ile gari tukaenda kuitoa sadaka. Tulienda hatuna gari nyingine.
Mkatafuta usafiri wakati wa kurudi.
Tukatafuta bajaji tukarudi. Haikupita wiki mbili Mungu akatupa gari mpya. Kuna vitu fulani ambavyo ukivitafakari sana vizuri, unahitaji sana uwe kiroho ndio utaelewa. Lakini kama utatembea kimwili hauwezi kuelewa. Na hatusapoti watumishi ili tuonekane, hapana. Fanya kile kitu, usifanye kama unamsapoti ule mtumishi, sema na sapoti kazi ya Mungu.
Kuelekea mwishoni, unadhani vita baina ya mwimbaji na mwimbaji inasababishwa na kitu gani?
Inasababisha kwa kutokuwa na kazi za kufanya. Kwa kutokuwa na kazi za kufanya. Ukiwa una kazi za kufanya hauwezi ukawa na muda wa kuchokochokonoa maisha ya watu. Nataka nikwambie kitu kimoja kitasaidia hata baadhi ya watumishi na au baadhi ya ambao tuishajua neema ya Yesu. Unajua iko hivi, kuna watu wengine wana Mungu na wanaamini katika neno na neno ambao ni Mungu yeye mwenyewe, Wanafunga kwa uaminifu ulio mkuu, ni waombaji wazuri, wana mpaka wanashandalaizi, lakini akaunti zina sifuri. Wakati Hagai 2:8 Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali zangu, asema nani? Asema Bwana. Lakini Mathayo 7:7 asema ombeni nanyi tafuteni, usikae. Kutafuta tafsiri yake kafanye kazi. Tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni hodi. Tuombe sasa. Mungu atafungua malango ya mbingu na madirisha, atatubariki sisi. Sasa watu wengi wanafunga, wanaomba, hawana kazi ya kufanya nini? Kwa nini usiseme maisha ya watu? Huna kazi ya kufanya. Sasa Mungu amesema hivi, nitabariki kazi ya nini?
Mikono.
Wewe hauna kazi, wewe unaomba na kufunga. Ni sawasawa kama una ndoto za kuoa mzungu, unafunga na kuomba, ilo unajifungia ndani, utembelei maeneo anapotembelea wazungu, utampata wapi mzungu?
Na kwa niguu.
Yaani tunahitaji sana neema ya kuwa na maarifa. Sasa ukifuatilia sana watu wengi wanamcha Mungu kwa miemko. Maanake Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha nini?
Cha mahali.
Sasa kama umchi Mungu kwa maarifa, maanake utamcha Mungu kwa emotion au kwa mwemko. Kuna mtu mmoja nafikiri ilikuwa ni Zimbabwe, alifunga siku 40, anataka afunge kama nani? Anataka kufunga kama Yesu. Siku ya 9 akafa. Yule ameangamia kwa kukosa nini? Hosea 4. Ameangamia kwa kukosa maarifa. Yule Mungu alivyompa alivyotoa hii 40 za kufunga kwa nani? Kwa Yesu, ama is it Joshua, Elia, Elisha? Maana yake ni kwamba wale walikuwa na assignment naye. Unafunga kwa Elia, assignment kwa ajili ya nini? Elia kwa ajili ya assignment fulani. Sasa wewe umefunga kwa assignment yako na Mungu, au umefunga kwa assignment ya kumkopi Elia alivyofunga kwa assignment aliyopewa yeye? Utakufa hapo, manake wewe sio portion ya yule. Mimi natamani ifike muda tuihubiri Injili, tufungue watu waelewe namna ya kuenenda na taratibu na kanuni za kimungu, kwa sababu Mungu ana kanuni na utaratibu. Utakaposema unampangia Mungu, sawa sawa kama watu wengi wanatoaga sadaka wanaenda kusapoti yatima kwenye vituo. Nilifuatilia hilo swala nikaona kabisa ni ujinga mtupu unaokuwa unaendelea. Kwa sababu gani? Mtu toka aanze kusapoti watoto yatima, wazee na wajane, ndio kwanza maisha yake yanazidi kufanya nini?
Wa chini.
Yanazidi kuwa chini. Kwa nini yawe chini wakati unapanda mbegu kila kukicha? Manake ile mbegu unatupa baharini pasipo wewe kujua. Kivipi? Leo hii mimi nina hili koti langu, ninalivaa we, linachakaa, natafuta sindano na shona shona, naliweka ndani. Viatu vikinibana naweka ndani. Viatu vimechanika kidogo naweka ndani. Vya watoto naweka ndani. Alafu navibeba eti ndo napeleka sadaka. Yaani wewe akili yako ni ndogo sana ukifanya vitu kama hivi. Inatakiwa utoe kitu ambacho ni kama wewe ambavyo ungepewa ungefurahi. Toa fedha kanunue vitu vilivyo vizuri, nenda kawabariki watu. Ndivyo Mungu anavyotaka.